Leo tumetembelea uwanja wa Taifa kwa maana ya uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu Lupaso. Tumekuja hapa, lengo kubwa ni kutazama maendeleo ya ukarabati unaofanyika hapa. Mtakumbuka kwamba serikali imefunga viwanja hivi viwili, kiwanja cha Uhuru na kiwanja hiki cha Benjamin Mkapa, kwa lengo la kufanya ukarabati mkubwa. Na kwa kuwa Bunge tulipitisha bajeti ya zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya ukarabati wa uwanja huu. Kwa jukumu letu kama kamati ilikuwa kwanza kuja kuona utekelezaji wa bajeti hiyo, na tumepita kwenye maeneo yote ambayo yanafanyiwa maboresho au ukarabati, eneo la VVIP, VIP, eneo la kiwanja kwenye pitch, digital displays tumezikagua zote, lakini maeneo ya maliwato, maeneo yote ya uwanja ambayo yanafanyiwa marekebisho tumeyaona. Na cha kwanza tutoe pongezi kama kamati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia na kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati huu mkubwa. Mtakumbuka kwamba katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa sasa kiwanja ambacho kinategemewa na mataifa ya jirani yote kwa ajili ya michezo ya kimataifa ni uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Sasa jukumu letu sisi kama serikali, fursa hiyo ni fursa ya kujivunia. Kwa hiyo tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kiwanja hiki kinakuwa kwenye ubora unaostahili kwa muda wote. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama wabunge, kama kamati ni kuisimamia serikali kuona kwamba inatekeleza yale yote ambayo wizara imejipangia na Baraza la Michezo la Taifa imejipangia kwa ajili ya kutekeleza mahitaji hayo ya uwanja kuwa katika hali ya ubora na kutumika kwenye michezo ya kimataifa zaidi. Ukarabati unaofanyika sasa upo kwenye 24%. Bado ukarabati ndio unaanza, lakini zaidi ya 70% kwa kadri ambayo tumeelezwa na wenzetu ni kuingiza vifaa vipya. Mnajua kwenye utaratibu wa viwanja hivi na maeneo mbalimbali ya kwa mujibu wa sheria hata za kwetu, lakini sheria za kimataifa, kila kitu kina expire date, kina mwisho wa matumizi. Kwa hiyo kuna miundombinu kama ya viti, muda wake wa matumizi umekwisha, watang'oa viti, wataweka viti vipya. Maeneo kama ya viyoyozi, maeneo mbalimbali ya miundombinu ya mawasiliano na kadhalika. Sasa sisi tulipaswa kufanya ukarabati kila baada ya miaka 10 kwenye kiwanja au kwenye viwanja vyetu hivi vikubwa, lakini ukarabati tunaofanya ni mdogo mdogo, umetulazimu, na kwa sababu tumekuwa wenyeji wa mchezo wa AFCON 2027, kwa tunalazimika sasa kufanya ukarabati mkubwa ili kumeet vile vigezo ambavyo tumepewa kama taifa ili kuweza kuwa wenyeji wa mchezo huo. Kwa hiyo ukarabati unafanyika ni ukarabati mkubwa, na ndio sababu shughuli hapa zote zimesimamishwa, hakuna michezo inaendelea hapa kwa lengo la kupisha mkandarasi aliyepewa kazi ya ukarabati aweze kutekeleza jukumu hilo. Ushauri wetu kama kamati kwenye ukarabati huu ni tumeishauri serikali kwa maana ya wizara husika kuharakisha kwa maana ya kumsimamia mkandarasi ambaye tayari wameshaingia naye mkataba aweze kutekeleza majukumu yake katika muda ambao wamekubaliana kwa mujibu wa mkataba. Na kwa mujibu wa mkataba uwanja huu unapaswa uwe umekamilika mpaka kwa 100% mpaka kufikia tarehe 24 Agosti, around miezi 6 ijayo. Kwa maana kuanzia hapo utakuwa huru kutumika, japokuwa baada ya ukarabati kiasi kiasi hivi wanaweza kuwa wanaruhusu baadhi ya michezo ikawa inaendelea hata kabla ya kukamilisha ukarabati kwa 100%. Kwa hiyo huo ndo ushauri wetu wa kamati kwa wizara, waharakishe, kwa sababu tunajua kiu ya wananchi katika matumizi ya uwanja huu. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi wengine ambao huwa tunapenda kutumia uwanja huu kwa shughuli nyingine za kijamii na shughuli za kidini. Michezo inakuwa, michezo yetu inakuwa, na Tanzania ni moja ya nchi ambayo inakuza michezo kwa kasi, na hii ni utayari wa serikali, ni utayari wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tukishauriwa kutafuta viwanja vingine vya kufanya matamasha ya kidini, ya kijamii na matamasha mengine, tukubali na tuwe flexible, tuone kwamba serikali ina nia njema ya kulinda miundombinu, ya kulinda uwanja kwa ajili ya kuingiza fedha zaidi kwa wadau wa michezo na kuitangaza nchi yetu kimataifa, Hasa katika michezo hiyo ambayo inakuja kuchezwa hivi karibuni ya AFCON na mashindano mengine ambayo yanahusisha michezo ya kimataifa.